Tunapata madhara kupitia kwa vichwa vyetu tunapopeana vichwa kwa watu ambao hatuwajui. Naingia saluni, unatengeneza kichwa, matatizo yanatokea hapo, unaanza kuwa na madeni, unaanza kuwa na magonjwa, unaanza kutoelewana kwa nyumba, mambo yanabadilika na hujui kama ni ile saluni ulikaa au ile duka la kunyolewa ulikaa ndio umepata hayo matatizo. Napenda niwaambie kwamba hizo sehemu ni vizuri kujichunga sana, sehemu ambazo nywele inatolewa ama mwili unakandwa. Unaenda kwa watu ambao wanatengeneza makucha, wanatengeneza mikono, wanatengeneza vichwa, wanakata nywele, wanasonga nywele. Ni vizuri wapendwa, mwelewe kwamba ni sehemu za hatari. So ujue ni nani ambaye anakuhusika, na pia ninge advise kwamba ingewezekana mtu angekuwa tu na mtu wake mmoja ambaye anajua huyu ndiye atakayekuwa akinitengeneza. Unaweza kuwa safe pia kwa hilo. Ila kwamba ningependa kuambia kwamba ndoa nyingi zimeharibika na matatizo mengi ya kila aina including yale ya kiafya yameingia katika maisha ya watu wakati ambapo wameingia kunyolewa nywele zao au kusongwa au kuwekwa mambo ya massage. Ningependa kuambia ni vizuri kuwa uangalifu. Dunia imeharibika na mambo yamekuwa mrama, mambo yameenda vibaya. So chunga sana ni wapi unaenda na ni nani anafanya. Nywele zinaweza kuleta matatizo. Kichwa inasimamia mambo mengi katika maisha. Maovu yakiachiliwa kuingia katika kichwa, kunakuwa na shida katika maisha yako. So ili kujichunga, manake tunatembea sehemu nyingi, tunasafiri na hizi vitu zinatuangukia. Tunaweza kufika mahali ambapo inabidi utengenezwe kichwa, utengenezwe mikono, utengenezwe miguu, utengenezwe, pengine unapitia hali fulani unataka massage. Basi ningekusaidia kitu ya kufanya, tengeneza maji kwa chupa, maji ya nazi kwa chupa, alafu uweke ndani chumvi ya baharini. Weka ndani chumvi ya baharini ile ya mawe mawe nyeupe, omba nayo, alafu chukue mchanga kidogo tu wa boma ya kwenu, weke ndani, uombe nazo. Sasa kila ukitaka kwenda, kama ni mwanaume osha kichwa na hiyo maji, kama ni mwanamke mwaga kwa maji yako ya kuoga uoge. Ukienda wakijaribu, kama utaangukia mikono ya watu waovu, ukiangukia duka la watu waovu, ukiangukia katika sehemu za kutengeneza saluni ya watu waovu, hawataweza kuthibitisha ile kazi ambayo walitoa kufanya kinyume na wewe, haitawezekana. Uombe Mungu akulinde ukitumia hiyo recipe ambayo nimekupatia, hawataweza kabisa. Hata kama watajaribu, haitafanya kazi katika ulimwengu wa roho, maana Mungu atakuwa amekulinda. Lakini tumia hiyo njia nimekusaidia nayo, utaona Mungu akikutetea. Mambo mengi yanaingia katika maisha ya watu na matatizo kupitia kwa shida kama hizo. So wana saloon na wale wa barber shop, muangalie sana ni nani anakata nywele zako na zinapelekwa wapi, nanyolewa nywele zako zinapelekwa wapi, na unatengenezwa nywele zako zinapelekwa wapi, ni nani anatengeneza. Fanya hiyo recipe, itakulinda. Unaona, haihitaji hela yote ulipie kwangu ndio hiyo ifanyike. Fanya tu vile nimesema, utaona msaada ukiwa Mungu akikupatia. Asante na Bwana akubariki. Tukutane kwa video ingine.